Kama kaamua kumtoa mtoto kafara, atashindwa kututoa na sisi kafara.
Kabisa. Yaani tutakuja tu kutolewa kafara humu humu ndani. Sasa sikiliza, labda wewe unishauri tufanye nini? Maana
Wifi, mimi nilikuwa na wazo. Mimi kuna mtaalamu wangu huko namfahamu. Na mtaalamu huyo ni kiboko ya wote. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka twende huko kwa mtaalamu.
una uhakika na huku Kifa yuko vizuri?
Tukamwambia tusaidie hili tatizo. Kwani wifi wewe uniamini mimi? Mimi yule mganga namwamini 100%. Na tukimwambia hili tatizo na uhakika atatusaidia.
Basi sawa, maana mtoto mwenyewe ndio yule yule mmoja na nampenda kupita kiasi. Yaani naumia. Unajua kuumia?
Bora twende maana hapa nina pressure. Nije kufa mtoto mdogo kama mie kweli?
Yaani basi sawa, subiri kama muda kaenda kidogo afu yaani tunaenda leo leo.
Mimi nimekuja huku likizo nategemea namkuta mtoto ni fly naye nizunguke naye, lakini cha ajabu nakuja kukuta mambo kama hayo. Unafikiri roho inaniuma kiasi gani?
Basi ngoja tusubiri.
Mshachelewa. Mmechelewa tena sana. Mganga ashafariki. Kwa hamwezi kwenda kokote. Kilichobaki sasa, wewe na kuachia salamu kwa kaka. Akifika umpe hizi salamu kupitia huyu mkeo. Huyu atabaki hivi milele. Atabaki hivi milele. Akija
Wifi, wifi. Wifi, nini kimekupata wifi? Mbona hivyo? Wifi, wifi, usifanye hivyo wifi. Usiniache peke yangu. Wifi, wifi, usiniache wifi, mbona hivyo wifi? Mimi naamini kaka akija, na imani kabisa utapona, usijali. Sawa wifi yangu? Usijali wifi yangu. Mimi naamini haya yote yatapita tu. Na wewe utapona kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Sawa wifi yangu?
Vipi? Mbona hivi tena mmekumbatiana? Huyo kama analia. Mke wangu.
Usimshike. Wewe hujui ulichokifanya. Si ndio unafurahi ukiona mke wako yupo kwenye hali hii? Wewe ndio umesababisha. Wewe umemuua mtoto wako, unaona haitoshi, unataka umuue na wifi, si ndio? Hata kama unamuua mke wako na mtoto wako, utashindwa kuniua na mimi?
Mbona sikuelewi nini kimetokea? Sasa unaanza kupaparuka tu bila matatizo. Nini tatizo labda?
Unielewi eh? Utanielewa. Wewe kaka, unataka kumtoa na wifi? Mtoto hajakutosha? Kweli kakaangu, mbona umebadilika sana kakaangu? Mbona umekuwa na roho ya kishetani kakaangu wewe?
Kwani tatizo nini? Na kimetokea kitu gani? Sio unaongea, unataka uniambie nini kimetokea. Sasa unaanza kuongea tu hiki hiki hiki, mbona kama sikuelewi?
Sio tatizo nini kaka? Kuna lijitu limekuja hapa limevaa minguo ya ajabu ajabu. Si minguo mekundu, si minguo na mieupe na vimaximasi sijui hapa sijui mfanye fanyeje ndo kafanya haya yote. Kwa ajili yako mwenyewe na amesema hii ndio salamu sasa.
Amekuja na hapa tena? Amekuja na hapa? Ah.
Unajifanya unashtuka eh? Si ndio unataka? Basi tuwe wote ili ulizike, ili upate hizo mali unazozitaka.